Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi wakafa, thumma salatu wassalamu ala nabina Muhammadin Mustafa wa ala alihi wa sahbihi alkiram shurafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahibati fillah, baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kuziomba ziada za kheri zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, wapenzi wafuatiliaji na watazamaji wa Kalela Online TV, na kukumbusha usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike, kwa sababu utakapo subscribe utakuwa wa kwanza kabisa kupata vipindi vyetu kila pale tutakapopandisha. Na leo hapa nipo na Shekhe Mtoto, tupo na Shekhe Ramadhani, na malengo ya kukutana naye hapa tunatakiwa tumuulize maswali mawili matatu. Na Shekhe Ramadhani sehemu kubwa watu wengi wanamfahamu, bila shaka kabisa watu wengi wanamfahamu kwa kipaji ambacho amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Binafsi mara nyingi nilikuwa namuita Sharif kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa kitu ambacho kimepita ada na akili za wanadamu, kwa sababu ameanza kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa na umri mdogo sana. Ameanza kufanya kazi ya dini, kuitangaza hii dini yetu ya Uislamu maeneo mbalimbali. Amewavutia watu mbalimbali wa Tanzania mpaka nje ya Tanzania. Na kwa kile ambacho anakifanya katika jamii yetu tunayoishi, kila mtu atakuwa na mtizamo tofauti kwa kile ambacho anakifanya. Hapa majuzi tumesikia kwamba huyu mtoto babake anamzungusha maeneo mbalimbali ili iwe ndio sababu ya babake kupata riziki. Hayo maneno tumeyasikia, ni ufahamu wa watu. Lakini leo nimeamua nikutane naye mwenyewe shekhe, lakini pia babake niko naye hapa, atakuja ataeleza kwa kina ili watu wawe na mapenzi mema na hii dini ya Uislamu, kwa sababu tuzaniane kheri. Utakapomzania kheri ndugu yako katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kila la kheri. Kwanza tutamsalimia insha Allah na tutaingia katika kipindi chetu moja kwa moja. Naam Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV, nataka kufahamu majina yako yote, unaitwa nani?
Ninaitwa Sheikh Ramadhani Baraka, Ramadhani Zaidi Baraka.
Naam, mashallah. Na Shekhe Ramadhani Baraka, siku za karibuni katika mitandao mbalimbali, katika chaneli mbalimbali nitazitaja kwa sababu ndo katika miongoni mwa sehemu ambazo nimeona hayo mambo. Kwenye chaneli ya Haji Upepo alizungumza maneno si mabaya kiukweli, sio maneno mabaya, lakini mtazamo wake pale ambapo aliona wewe umemradi Sheikh Uthman Michael, kwamba mimi bwana sio ombaomba, na natumia kuradi kwa sababu ndo lugha ambayo inaeleweka, lakini kule sio kuradi. Yani ulijitetea wewe kama wewe kutokana na kile ambacho unakiamini na kile ambacho wanakiamini watu tofauti na mawazo yao. Kwa hiyo ukaja ukaweka wazi katika jamii kwamba mimi bwana sio ombaomba kama watu wanavyofikiria. Na katika mazungumzo ya huyu Sheikh Haji Upepo alisema kwamba huyu mtoto anatakiwa asome, bado ushekhe, bado anajiona shekhe, anapanda kibri, anapanda kibri, ni mtoto mdogo. Walezi wa yule kijana, wazazi wa yule kijana wanamfundisha mtoto yani vitu tofauti. Kwanza kabla tujaenda mbali, hii clip ushawahi kuiona?
Naam, nimeiona.
Ndio.
Ila nilipoiona nimeamua tu kukaa kimya.
Ndio.
Naam.
Baada ya kuiona ukaamua tu kukaa kimya.
Ndio.
Lakini jambo la ajabu, watu wanaomsimamia huyu mtoto wakamchukua huyu mtoto katika kuendelea kumharibu huyu mtoto, wakamlisha maneno. Huyu mtoto akaja akasimama akasema, kachukua picha yangu na yake akaweka, halafu maneno yanosemwa ndani kwamba mie naombaomba.
Kaika picha yangu kisha kaika na picha yake, kaika picha yangu kisha kaika na picha yake, kaika picha yangu kisha kaika na picha yake. Sasa yale maneno yalikuwa yanazungumziwa ndani ya clip, anasema wazazi msiwatumie watoto wenu kwa ajili ya kuombaomba.
Sasa angalieni jinsi watu wanaomsimamia huyu mtoto wanavyomharibu, wanavyomkosesha huyu mtoto nidhamu nzuri na adabu.
Lakini yule bwana katika maneno ambayo ameyazungumza, yani zile ni nasaha, na zile nasaha mwenyewe anasema kwamba anawapelekea wazazi wako ili waweze kujirekebisha. Kuna ukweli ndani yake katika yale maneno ambayo ameyazungumza.
Ukweli pale kusema kwamba kuna hoja fulani hivi aliongea, Lakini haina ukweli na mimi sijaona ukweli pale.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia kuna kipande alisema kwamba huyu kijana huyu anamwambia Sheikh Uthman Maalim kwamba Sheikh Uthman Maiko kwamba huyu Uthman Maiko huyu ameweka picha yangu mimi, na kweli nisema, siwezi nikasema uongo, nimesema mimi kweli kwamba Sheikh Uthman Maiko ameweka picha ile, nimesema mimi ndio.
Ndio. Naam. Naam.
Una sasa yule akawa anasema hivi, huyu kijana anamwambia shekhe mkubwa Sheikh Uthman Maiko hafidhahullah ameambiwa na kijana mdogo eti ameweka ile picha.
Na.
Aliyeweka ile picha sio yule, bali ni wale wale rekodi. Mimi napenda kusema kwamba kama Uthman Maiko yeye ambayo mimi sikupenda kutaja jina kwa kuwa umetaja jina wewe, kwa hiyo ikabidi tu na mimi nitaje jina. Sheikh Uthman Maiko ni shekhe mashallah, anajulikana ni mtabibu, ni mganga, alhamdulillah.
Naam.
Umeona? Kwa hiyo yule Sheikh Haji Upepo alisema kwamba kamdhalilisha shekhe na shekhe hajaweka ile picha. Sasa kwa nini Sheikh Uthman Maiko asingetoka mbele ya hadhira za watu akasema jamani, aliyeweka ile picha sio mimi, ameweka huyu aliyerekodi sio mimi? Kwa nini asingesema hivyo?
Naam.
Akanyamaza kimya.
Naam.
Wanavyomkosesha huyu mtoto nidhamu nzuri na adabu. Kwanza, ni nani aliyemjulisha huyu mtoto kwamba Sheikh Uthman Maiko ndiye aliyeweka ile picha? Bila shaka ni watu wanaomsimamia, na hawezi yule mtoto kwenda kusimama pale akazungumza jambo lile bila ya kupata nguvu ya wanaomsimamia. Yule mtoto hana uwezo kabisa, mtoto wa miaka 10.
Ina maana yeye mwenyewe yumo katika kuweka hiyo picha. Kwa nini asingetoka?
Kwa maana ameridhia. Lakini pia Sheikh Uthman Maiko pale alipeleka nasaha kwa wazazi ambao wao wanawatumia watoto wao kama kitega uchumi. Lakini sehemu kubwa, kitu ambacho naamini kimepelekea mpaka wewe mwenyewe ukahisi kwamba huyu anayezungumziwa hapa ni mimi, kwa sababu hata ukiangalia kikawaida katika jamii yetu ya sasa hivi hakuna kijana ambaye anafanya kazi ya dawa katika umri mdogo kama wewe. Labda wewe baada ya kuiona ile clip moja kwa moja ili kutouch kwa sababu ya ile picha au kwa sababu ya mtiririko wa mazungumzo ambayo aliyazungumza Uthman Maiko.
Mimi nimeangalia laiti kama ile picha shekhe isingekuwepo, mimi nisingesema chochote.
Ndio.
Maana mimi ile clip nilikuwa sijaiona.
Naam.
Nilikuwa nimetoka zangu shule, narudi nyumbani, nilivyorudi nyumbani baba akasema, mbona Uthman Maiko huyu katusema hapa vibaya. Baba ndo kanambia, kaambia kwa nini? Akanionyesha mawaidha yake, nikasema mbona hajaturadi? Akasema hapana, huyu kaeka picha. Umeona? Nilivyoona hii picha na mimi moyo wangu ukanituma kabisa ni yeye mwenyewe. Umeona?
Na yale maneno wala baba hajakutuma, wewe mwenyewe tu ukaamua, maadamu umeenda msikitini kufikisha ujumbe wa Allah, ukaamua ulichomekee lile. Naam.
Umeona? Nikaona kwamba hapa Uthman Maiko wakonradi mimi. Uthman Maiko yeye Sheikh Uthman Maiko tulikuwa msikitini, mimi nilikuwa nimeenda kwenye msikiti mmoja kule maeneo ya Kiwalani kule, maeneo ya kule msikiti mmoja tukaenda.
Naam.
Tulivyofika tukamkuta Sheikh Uthman Maiko anatoa darasa.
Naam.
Hatukutaka kumkatisha, bali tulitaka sisi au baba alitaka kwamba mimi nitoe mawaidha pale.
Ndio.
Mimi nikaridhia kabisa, sawa. Tukaenda tukamwomba Sheikh Uthman Maiko akatupa nafasi.
Naam.
Maana tuliomba maimamu akasema huko Sheikh Uthman Maiko mwambieni, akawapa ruhusa basi inshallah.
Naam.
Tukamwomba Sheikh Uthman Maiko akasema basi inshallah. Baada ya swala ya Isha, na klipu zipo katika chaneli yake, ipo klipu
Naam. Ya hiyo masjidi nini? Masjidi Mtoro online au ya kwake Uthman Maiko.
ya kwake Uthman Maiko.
Okay.
Umeona? Akanikaribisha vizuri, alhamdulillah, namshukuru Allah. Akanikaribisha vizuri, nikatoa mawaidha na klipu zipo kwenye YouTube.
Naam.
Baada ya kutoa mawaidha pale, baada ya pale yeye mwenyewe hilo jambo omba omba hapo ndo nalipinga hapo. Omba omba. Yeye mwenyewe, mimi sijasema jamani naombeni, nimemaliza kutoa mawaidha, naombeni mnipe sadaka. Uthman Maiko mwenyewe akasema akija mgeni mumkirimu, klipu zipo hapo na shekhe utaweka inshallah.
Anasema Mtume, manatakum ma'rufan fakafiuhu, mtu akikujieni na jambo la kheri mumlipe. Kwanza mimi hamjalipa, si nimekuja kutoa mawaidha jamani, mumlipe. Fa illam tajidu ma tukafiuhu fad'u la, kama hamjapata cha kumlipa aombewe dua. Kuna shekhe mmoja nilimuona alikuwa na shekhe Uthman Maalim. Huyo shekhe nilishawahi kumuona, shekhe mkubwa huyo, nilimuona mpaka Shekhe Uthman Maalim atingisha kichwa hivi, nikasema kakutana na mwamba. Alafu shekhe huyo huyo nikamuona tena na Shekhe Nurdin Kishki
Kwanza hii kazi unayofanya ya kutoa mawaidha usiache, ni kazi nzuri, ni kazi ya mitume na manabii. Lakini pili, jitahidi usome, na namwambia babako ajitahidi
Inshallah.
akusomeshe ilmu ya dini kisawasawa kwa umri ulionayo, akusomeshe Qur'an uweze kuisoma vizuri, uitamke vizuri, uweze kuhifadhi Qur'an, umri wako bado unalipa.
na mashekhe wengine wengi, na kila mmoja anatingisha kichwa. Si mchezo. Unamjua huyo shekhe? Shekhe hamjui, tunaye hapa. Sallu ala nabii. Sasa kwanza hii sadaka yake.
Inshallah.
Akasema hivi, jamani, akija mgeni mkirimu, man atakum ma'rufan fakafiku.
Naam.
Akatoa hadithi hapo, umeona kwamba atakapokujieni mgeni na jambo la kheri
Naam. Nipeni. Okay, nimekuelewa. Ina maana kwamba sehemu kubwa unapotoa mawaidha watu wanahamasika wenyewe kutoa kutokana na kile ambacho wanakiona ni kitu cha tofauti, sio kitu maarufu katika jamii. Kwa maana wanaguswa, wanaamua kukupa swadaka. Kwa hiyo hii ndio imepelekea sasa mashehe kuona labda wewe unapita kuomba na baba. Si ndio maana yake?
Kwa kutokana na ile klipu watu wanadhania kwamba ninaomba omba, lakini mimi naamini siombi ombi, kutokamana hata na ile klipu yenyewe imetoa ushahidi kwamba yeye mwenyewe Uthman Maiko, so sisi tuliomba, Uthman Maiko mwenyewe ndo kasema watu watupe pesa, umeona?
Naam. Naam.
Lakini baada ya pale, na hiko ndo kitu kilichoniuma sana, nikaenda nyumbani kwake shekhe wao, yeye mwenyewe ndo akasema shekhe, tuende nyumbani kwetu, inshallah tufanyie dua na tufanye klipu moja. Ndo tukaenda nyumbani kwake Sheikh Uthman Maiko, tukatoa klipu kabisa, na ilikuwa ni usiku shekhe.
Kwake.
Najua kwamba mimi Sheikh Uthman Maiko nilikuwa
Naam. Mpaka leo namheshimu.
namheshimu mpaka leo, umeona?
Naam.
Na ninamheshimu mpaka sasa.
Naam.
Shekhe, ilikuwa ni usiku, ilikuwa ni wakati wa kulala, na kipindi natoa ile mawaidha shekhe, nilikuwa kuna natoa mawaidha kwa kama nasinzia sinzia, kama walioangalia ile clip wataona.
Naam. Na inshallah na
Na lakini niliona tu inshallah huko ni shekhe kanialika nyumbani kwake, itabidi tu niende, umeona? Sasa iko ndo kitu kilichoniuma mimi, nimeenda kwake na usingizi, lakini nikapiga teke usingizi, lakini nikaenda kwa heshima yake, lakini leo anakuja kunivunjia heshima mimi shekhe.
Naam.
Mtihani uko hapo.
Naam. Labda kwa kumalizia kabla tujazungumza na Fadha, unawaambia nini wapenzi watazamaji wa Kalele Online TV na wale ambao wanakufuatilia kuhusiana na sakata ile ambayo inaendelea mtandaoni?
Ninawaambia kwamba sikilizeni, Sheikh Uthman Maiko yeye kama yeye alisema hivi, na naomba mpaka leo, kama hii clip ingekuwa haijatrend sana, ningeomba mfute nini
Clip ile.
la clip yenyewe nzuri. Shida iko pale kwenye ile picha, watoe ile picha ile.
Watoe ile picha.
Ingekuwa haijatrend. Sasa kwa sababu sasa hivi isha trendi, umeona?
Trend.
Sasa hii sisi itakuwa na haja gani ya kusema wafute kati tayari watu washaona?
Itakuwa na haja.
Itakuwa na haina haja yoyote. Kwa hiyo cha kufanya ni hivi, Sheikh Uthman Maiko hili jambo hili aseme yeye, mimi nasubiri maneno yake siku zote, mimi nakaa Nasubiri yeye ndo aseme kwamba mimi sijaweka hii picha, waloweka ni wale.
Naam.
Na aliyekuwa yeye ndo anawaita wale. Sasa wale watakuja wenyewe.
Ndio. Hawezi kuja wenyewe.
Hawa wanaitwa kwamba njoeni mnirekodi clip yangu fulani. Watu wanamrekodi, akina Mtoro, akina Surata, wale watu wanamrekodi. Umeona? Kwa hiyo nasubiri tu kauli yake Sheikh Uthman Mwiko, yeye mwenyewe ndo aseme kwamba mimi sijaweka hii picha. Baada ya hapo kesi itakuwa imeisha.
Inshallah. Asante sana. Allah akujalie kila la kheri.
Amen inshallah.
Amin.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.